Isiyoharibika. Na hiyo ni Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya inashuka. Hey! Haleluya! Amina. Moja ya siku hizi tutasahau hii dunia. Moja ya siku hizi nitafunguliwa. Moja ya siku hizi nitatwaliwa. Hey! Sitakuwa hapa tena. Ninapita hapa kama mshale, ninaenda utukufuni. Nawe pita hapa kama mshale, tunaenda utukufuni. Haleluya! Amina, amina. Bwana akiwakomboa watu wake. Amina. Bwana akifufua watu wake. Bwana akiinua kanisa lake tena, kama ndugu baba alivyosema, nduguuni, nduguuni, njoo uone Mungu akikomboa watu wake. Njoo uone ndugu, Mungu akikomboa watu wake. Mungu akifufua watu wake. Mungu akiponya kwa mara nyingine tena. Amen. Amen. Jubilei ya jinsi gani? Upendo wa jinsi gani? Neema ya jinsi gani? Furaha ya jinsi gani? Huu ni upendo wa kiungu, ni mapenzi ya kiungu. Sio sisi tuliomchagua, ni yeye aliyetuchagua. Neema ya Kristo mpaka umileleni. Si ajabu lile jiwe linashuka naimba neema, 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 maana ni neema ya ajabu ndiyo iliyotuokoa. Sikustahili, hukustahili. Neema ya Kristo imetuokoa. Kwa nini tusifurahi? Kristo ametuweka huru. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jiandae kusogea. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mnampenda? Neema ya ajabu. Amen. Sikia nabii akimalizia. Anasema na Yesu alipokuja, yeye alikuwa ni neno katika utimilifu wake. Haleluya. Yesu alipokuja ilikuwa ni neno katika utimilifu wake. Musa alikuwa kwa sehemu, Yusufu kwa sehemu, Ezekieli kwa sehemu, lakini Yesu alipokuja ilikuwa ni kivuli kujumulisha utimilifu kuwa kitu kimoja. Haleluya! Kivuli na utimilifu viko jambo moja, vinatembea kwa miguu miwili. Amen. Musa akiwa ndani ya Kristo, Ezekieli ndani ya Kristo, amina, Ibrahimu ndani ya Kristo, magurudumu juu ya magurudumu, akiwa ni mtu mmoja akitembea duniani, ya akiishi duniani. Amen. Si ajabu Yesu alijua mafunuo yote, alijua mafunuo ya Musa, mafunuo ya Ibrahimu, mafunuo ya kila mtu, kwa sababu wote walikuwa ndani yake. Haleluya. Amen. Anasema amen. Anasema kwa sababu mpango wote wa ukombozi ulikaa ndani yake. Mpango wote wa ukombozi ulikuwa ndani ya Yesu, haukuwa ndani ya Musa. Musa alikuwa ni sehemu ya mpango wa ukombozi. Amina. Musa hakuwa ukombozi mkamilifu, hapana. Mpango wa Mungu kwa ukamilifu ulifunuliwa ndani ya Kristo, lakini Musa alifunua kwa sehemu, akionyesha ya kwamba kuna ukamilifu unakuja. Haleluya. Amen. Anasema mpango wote wa ukombozi haukuwa ndani ya Musa, haukuwa ndani ya Yusufu, haukuwa ndani ya Elia. Unaona, wao walikuwa tu ni sehemu ya neno, wakilinyoshea kidole. Unaona, mpango wote haukuwa ndani ya Luther, haukuwa ndani ya Wesley, haukuwa ndani ya Pentekoste. Hapana, ilikuwa ni sehemu wakilinyoshea neno linalokuja, na hilo neno ni mimi na wewe. Haleluya, amina. Si ajabu una mafunuo yote, unajua mambo ya Luther, unajua mambo ya Pentekoste, unajua mambo ya Anglikana, unajua mambo. Haleluya. Ujumbe wa Branham sio haya makaratasi. Ujumbe umeshavaa mwili. Ni neno la Mungu lililodhihirishwa, linalotembea kwa miguu.
Neno la Mungu linatembea. Haleluya! Ndio maana wanasoma hizi nukuu za ndugu Branham. Amen. Zinawafundisha kutokuwa wakaidi, zinawafundisha kuwa hakuna mtu mwingine baada ya Branham. Bado wanaamini kuwa kuna mtu, bado wanacheza na makanda, bado wanavuruga kila aina, kwa sababu uhai umetoka umeingia ndani ya watu. Wow! Haleluya! Amina! Uhai uko ndani yao. Ndio maana haziwafanyii chochote, haziwabadilishi, bado ni wakaidi vile vile. Unamwambia rudi kwa mchungaji wako ukaombe msamaha, rudi kanisani, ni wakaidi vile vile, kwa sababu uhai uko ndani ya bibi harusi. Wanadhani uhai ni tablet, wanadhani uhai ni tablet. Oh my God, wanadhani uhai ni tablet. Tablet zilikuwa zinanyoshea kidole, nukuu hizi zilikuwa zinanyoshea kidole kwamba kuna watu, haleluya, ambao huu ujumbe utaenda kujificha nyuma ya ngozi ya wanadamu, nao watu wamepatikana tayari. Amen. Musa alipohubiri, amen. Musa alipokuwa anahubiri, kwa sababu Musa alikuwa ni nabii. Moja ya kazi ya nabii ni kutabiri, kazi nyingine ni kufunua siri. Musa akawa anahubiri, anawatabiria hivi, ujumbe huu ninaohubiri, amen, moja ya siku utaenda kujificha nyuma ya ngozi za kondoo. Na mnajua ndugu Branham, wote mnafahamu alikuwa ni nabii, alikuwa anatabiri ujumbe huu. Haya makaratasi wanayochukua kanda, moja ya siku yataokota miili hapa duniani, na leo yameokota miili. Haleluya! Ujumbe umefika mahala pake, ujumbe uko ndani yenu, Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Amen. Amen.